Na bila shaka tutamtafuta na kumwangazia. Tukiangazia mengine sasa ni kwamba michezo ya kitaifa ya shule za upili inaingia siku ya pili hii leo katika kaunti ya Kakamega. Michezo hiyo huandaliwa kila mwaka kama njia ya kusaka talanta mashinani na kutoa nafasi kwa wanafunzi kutangamana mbali na masomo darasani. Mwanahabari wetu Steve Shitera ana taswira kamili kutoka uga wa Bukhungu.
Naam, ni michuano ambayo imevutia umati mkubwa sana wa mashabiki eneo hili la Magharibi, uwanja wa Bukhungu ukijaa pomoni. Bila shaka hii ni ishara kwamba Wakenya wanapenda michezo hususan mpira wa kandanda. Bila shaka ubabe wa soka mashinani unajitokeza, vijana wa shule ya upili ya Shanderema kutoka eneo hili la Magharibi wakiwanyofoa wenzao kutoka eneo la kaskazini mashariki Horof Harar kwa mabao 8 bila jibu. Kocha wa timu ya Shanderema akisema kwamba yuko tayari kunyanyua taji hili na kulibakisha eneo hili la Magharibi.
Yeah, Agoro Sare is a tough team. I respect them, just like this team imecheza nayo. All of them have qualified. They are champions just like us. So we shall just see how the match will come. Ni watu hatujui vile wanacheza, hatujawaona ile vile watakuja. I want to just tell the fans that tuko hapa kwetu na tunashinda kombe. Mara mwisho tulihost, tulishinda. Nilikuwa Kakamega High. I was an assistant coach huko Kakamega High. Tukiwa kwa hii kiwanja, mimi sasa mimi ni coach na tunashinda hii kombe.
Wa pili katika shule ya upili ya Kakamega, wawakilishi wa bonde la Ufa St Anthony waliwakwaruza Matiliku kutoka mashariki kwa mabao yayo hayo 8 bila jibu. Bila shaka ushindani sasa unajitokeza bayana, ikionekana kwamba ni kati ya St Anthony kutoka Kitale ikiwakilisha eneo la bonde la Ufa dhidi ya Shanderema kutoka Kakamega ambayo inawakilisha eneo hili la Magharibi. Kwa kina dada pia soka linazidi kukua na tulishuhudia mchuano wa kusisimua kati ya Mindira Girls na wasichana wa Mbitini kutoka Mashariki. Leo michezo ya kitaifa kwa shule za upili inaendelea na katika uwanja huu wa Bukhungu, Mindira Girls wanakabiliana na Wiyeta na wanashuka dimbani kama unavyoona nyuma yangu. Lwak watakabiliana na Mbitini, Njabini watakabiliana na Dagoretti, Butere wakimalizia udhia na Kombani. Naume Kiringari itakwaruzana na Horor Haraf katika uwanja wa Kakamega. Nderema ikabiliane na Agoro Sare katika uwanja huu wa Bukhungu. St Anthony itamalizia udhia na Serani, huku Dagoretti ikichuana na Matiliku. Huku michuano ya soka ikiendelea ambayo imevutia umati mkubwa wa watu, kuna michezo ingine kama vile voleboli, netiboli, basketboli na hata raga ambayo inaendelea katika uwanja wa shule ya upili ya Kakamega. Kutoka uga wa Bukhungu eneo hili la Kakamega, mimi ni Steve Shitera.
Na mwanahabari wetu huyo Steven Shitera akitupasha mengi tu.